Ule ugonjwa ulioniacha nao bado sijapona, hata mapenzi ulioniacha nayo yamebaki jina. Hospitali za dunia nzima nimezunguka kote, wamepima majibu hakuna. Hata ngoma sina, presha sina, ugonjwa sina, jina lako ninalo. Uwepo wako ndo ulikuwa wangu uzima, naona giza, ungeniachia hata mshumaa. Hiyo ni mistari inayopatikana kwenye wimbo unaoitwa Mshumaa kutoka kwa mtu mzima Ali Kiba aka King Kiba Unstoppable. Wimbo huu unaitwa Mshumaa, una takriban mwaka mmoja na zaidi sasa tangu uachiwe, na mpaka sasa umefikisha viewer zaidi ya milioni 7.6 kwenye YouTube channel. Tafadhali kama ndo kwanza unaingia kwenye YouTube channel yetu, andika neno SD Mseto. Pia usisahau kusubscribe, bonyeza pia alama ya kengele ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi zinapotoka. Sasa taarifa zinazo trendi kwenye mitandao ya kijamii ikiwepo Instagram ni kwamba Alikiba yupo katika harakati ya kuachia albamu yake kali na kubwa kuliko iliyopewa jina la Only One King, ikimaanisha kwamba mfalme ni mmoja tu katika gemu ya Bongo Flava. Albamu hiyo ndo albamu pekee inayosubiriwa kwa hamu na mashabiki wengi wa muziki wa Bongo Flava. Pia inasemekana kwamba kwenye albamu hiyo ya mtu mzima Ali Kiba atasikika star all the way from Nigeria ambaye ni King of Afro Pop, mtu mzima Patoranking. Ikumbuke tu kwamba mwaka 2017 Alikiba na Patoranking waliwahi kufanya kitu cha pamoja, ilipewa jina la Katika, wakiwa wote Coke Studio. Albamu hiyo mpya ya mtu mzima Alikiba inatabiriwa kufanya vizuri katika gemu ya Bongo Flava na katika anga za mziki ndani na hata nje ya Afrika. Mpaka sasa taarifa tulizonazo ni kwamba albamu mpya ya mtu mzima Ali Saleh Kiba aka King Kiba itatoka usiku wa kuamkia tarehe 7 mwezi wa 10 mwaka 2021. Only One King inapatikana kwenye all digital platform. Utapata katika Spotify, Audiomack, iTunes and Play Music na platform zingine nyingi. Na pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi zinapotoka. Asante.